Mimi huyu mjukuu wangu toka azaliwe ni mtu wa kutambaa tu. Tumemstukia baada ya miaka 3.
Baada ya miaka 3.
Bado miaka 3. Lakini roho inaniuma katika tulivyopanga, kila nikipanga nyumba sikai miezi 6.
Ukae miezi 6.
Sikai miezi 6 wananitoa. Wanasema haiwezekani, mtoto ana udenda. Wakimwona anakuja wanakasirika. Mimi hata nikikaa nao, sogeni huko. Na kitanda chetu kimoja. Anadai bibi, anafanya kwa ishara nimtengee kitanda chake. Nitakipata wapi kingine cha kulala?
Kitanda chake.
Basi tunalala hivyo hivyo na mimi. Ila kufua kila saa, baada leo kila siku mimi nafua kutokana na mate sasa, yani mtoka. Mchana anamtoka na usiku anamtoka sana. Kwa hiyo shuka lazima linaloa. Kwa hiyo sasa mimi kila siku kufua. Najuta hasa sasa nikiwa naumwa, atanifulia nani?
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogezea mikasa na yale yote ambayo yanatokea kwenye jamii. Tumejikita kwenye jamii zaidi kwa sababu jamii ndiyo ambayo tupo nayo karibu, na lengo kubwa ni kwamba sisi siku zote tumekuwa tukiwa karibu na jamii, na leo tupo na mama yetu hapa. Tupo na mama yetu, lakini pia tupo na mdogo wetu. Ni mtoto ambaye ana ulemavu wa miguu, kwamba hayupo kama vile ambavyo wewe unatembea, vile ambavyo wewe unakaa na unafanya chochote, lakini yeye kitu ambacho kinatokea ni kwamba anaoshwa, anafanya nini, anafanyiwa kila kitu ambacho kinatakiwa kufanywa na yeye mwenyewe. Ni dada mtu mzima, ana miaka kama 18, lakini hadi sasa hivi kuna kitu ambacho mama yetu hapa ataweza kuzungumza anahitaji nini. Cha msingi tu wafanzi wetu wa Maks Media, sijawahi kuwaomba chochote kinachohusiana na msaada, lakini nimeona isiwe kesi kwa sababu nimekutana na mama yetu hapa ambaye amekuwa akihangaika kwa muda mrefu hadi kufikia stage hii. Ni kwamba ashazunguka sana kuomba msaada kwa vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo at least mdogo wetu anatakiwa awe na tabasamu. Sasa atazungumza anahitaji nini, lakini pia naomba tu mashabiki wa Maks Media na wale wote ambao mnatizama video hii tuweze kuchangia chochote kwa huyu mdogo wetu. Mama, kwema?
Kwema.
Shikamoo.
Marahaba baba, habari za nyumbani?
Niko poa. Kwema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Anaweza kuongea? Eti.
H
Unaitwa nani?
B B.
Anasema anaitwa nani?
Anaitwa Ugenia.
Ugenia. Tupo na mama yetu hapa. Mama, tungependa ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani na huyu mwanao ana miaka mingapi na hii hali ilitokea vipi? Na
Nashukuru baba kwa kuniona. Mimi naitwa Roma Rida Alois. Mimi huyu mjukuu wangu toka azaliwe ni mtu wa kutambaa tu. Tumemstukia baada ya miaka 3.
baada ya miaka 3.
Bado miaka 3.
Okay.
Mtoto hatembei wala hakai chini. Sasa kila wakati mimi naye nahangaika, watu wanakuja, mtoe nje mjukuu, namtoa nje, wanampiga picha. Cha kushangaza tokea miaka mpaka sasa hivi kafika 18. Hakuna kitu chochote anachokipata huyu binti. Lakini roho inaniuma katika tulivyopanga, kila nikipanga nyumba sikai miezi 6.
Ukae miezi 6.
Sikai miezi 6 wananitoa. Mwenye nyumba hana shida, lakini wapangaji wenzangu wanasema haiwezekani, mtoto ana udenda. Wakimwona anakuja wanakasirika. Mimi hata nikikaa nao, sogeni huko.
Pole. Una kikohozi? Unaumwa?
Nauma sana babangu.
Pole sana.
Asante. Mimi namchukua mdogo wangu tunarudi ndani. Mdogo wangu anakaa na simizani sana, anakaa anasikitika. Jina la bibi anajua, mambo mengine hayajui. Lakini jinsi wanavyomfanyia na kumtenga mwenyewe anajua. Anainama kimya.
Sasa asubuhi yake unamsikia, mama tafuta chumba kingine.
Sema yeye mwenyewe.
Wao sasa watu upange, sisi hatuwezi, mwanao huyu wakati mwingine wewe haupo, unaenda kutafuta vitu dukani. Anatoka anatuwekea midenda. Roho inaniuma sana mpaka machozi yanatoka. Basi tunahangaika hangaika hivyo hivyo, nikiomba omba napata, naenda kupanga chumba. Ndio kila siku mchezo ni huo huo, simalizi miezi 6 wala nini.
Hata ukipanga nyumba huwezi kumaliza miezi 6.
Siwezi nikamaliza miezi 6, wanamnyanyapaa sana mtoto huyu. Kwa sababu zaidi ni nini? Ulemavu wake. Anatambaa pia na udenda unamtoka sana.
Watu hawataki kuona ule udenda uki.
Ona ule udenda ukitoka. Sasa watu kila wakija wanasema tu wampige picha.
Sawa.
Maana picha ni nini? Hamna cha msaada wote. Hata mimi nikiumwa baadhi ya ndugu wameshanitenga. Maana sitoki kwenye misiba, sitoki kwenye mashughuli yoyote. Mtu hataki umwa sitoki, nitamwachia nani? Kwa hiyo hapa nilipo na mtihani mkubwa. Sasa hata nikiumwa yeye hawezi akala. Watu wanaweza wakatukatia ugali wakatugea, lakini yeye hali anahofia. Hasa mpaka mimi nafikiria, je, ugonjwa nayeumwa nikifa huyu mtoto atakuwa mgeni wa nani? Sina msaada hata wowote.
Labda tungependa tufahamu mama yake,
Mama yake ni yupo na yeye dhaifu dhaifu sana, lakini anatembea tembea kuuza mboga mboga. Wakati mwingine akizidiwa na yeye ana ugonjwa wa kizunguzungu kinamjia, anakaa chini, akiinuka, mama mboga zimebakia. Tunachukua zile mboga tunapika kwa wingi, unga tukipata robo tunakula basi. Kwa hiyo mama yake hana uwezo wowote.
baba yake,
Babake mwanangu huyo mama alivyompata huyu baba hakuja kupiga hodi tumjue, ni wameokotana tu. Kwa hiyo hawezi kitu kama hajulikani na mtu, hawezi hata ukikutana naye ndo kahama kabisa, na hatujui kama kaenda wapi. Yaani anaogopa mimi kumfuatilia.
Na vipi kuhusiana na ndugu zake, labda huenda labda ndugu zake huwa
Hajawaambia ndugu zake, hajawaambia, na mimi yeye mwenyewe mlengwa, watamsaidiaje babangu? Ni vigumu amsaidie
kwa hiyo hili lote toka ameanza kuwa mtoto mdogo ni kwamba mambo yote mnayamaliza nyewe wenyewe.
sisi wenyewe, na hajapata kitu chochote. Mpaka mmoja wao nikamshika, nikamwambia hivyo unavyofuataga nyumbani, kwani yule kaomba? Hajaomba, Mwenyezi Mungu ndio nini kampa hivyo. Sasa nashangaa mnakuja mnaomba picha apige, hamna. Kwa hiyo sasa alafu leo anakuja mwingine, siku tatu ya nne ikifika anakuja mwingine, hivyo hivyo, hawana mtu maalum.
Wanakuja kupiga picha na wakina nani?
Mimi siwezi nikawajua majina yao, lakini wanakuja tu, wanafika kwa mjumbe. Oh, mjumbe tuonyeshe, kuna mama mmoja anaishi na mjukuu wake ni mlemavu. Mjumbe anakuja, mama mtoe, mtoe huyo. Hawa ni watu wanakuja wanamsaidia msaada. Hamna msaada wote unafanyika mpaka sasa.
Labda wao wanasema wanataka kumsaidia nini?
Wao wenyewe walikuwa wananiambia wamsaidie baskeli, wamsaidie hata nguo, wamsaidie kula yake au kula yetu, hamna. Mpaka leo hii sijashika kitu chochote toka miaka 3 anapiga picha hadi mpaka miaka 18.
Ameanza kupiga picha akiwa na umri wa miaka mingapi? Umesema sasa hizi ana miaka 18.
Tumemstukia na miaka 3. Viungo vyake hakai, yeye kulala ni kulala. Nikimbeba shingo anaitupa huko huko mpaka anachukua kanga nafanya kumbania kwa hivi simame vizuri. Kwa hiyo ulemavu ule umeendelea, umeendelea, shingo ndio ikakaa sawa. Lakini utiuti wa mate udenda wake bado mpaka leo. Tena ukifumuka nguo nambadilisha hata mara 3.
Mara tatu kwa siku. Okay. Kwa maana hiyo sasa unavokaa naye kama una moyo ule ambao wa nani huwezi kukaa naye.
Kwa kweli wengine hawakai naye, lakini mimi mwenyewe nishamzoea mdogo wangu kwa sababu anauelewa ili yeye mwenyewe afanyeje.
Basi mimi nakaa naye na kitanda chetu kimoja. Anadai bibi, anafanya kwa ishara nimtengee kitanda chake. Nitakipata wapi kingine cha kulala?
Kitanda chake.
Basi tunalala hivyo hivyo na mimi. Ila kufua kila saa, baada leo kila siku mimi nafua kutokana na mate sasa, yani mtoka. Mchana namtoka na usiku yanamtoka sana. Kwa hiyo shuka lazima linaloa. Kwa hiyo sasa mimi kila siku kufua. Najuta hasa sasa nikiwa naumwa, atanifulia nani?
Okay.
Maana mama yake naye sio mtu wa kumtegemea, ni mdhaifu sana. Mwenyewe namuonea huruma mwanangu, kama itakuwa vipi au ataishi vipi. Na mtihani mkubwa, yani natamani kila siku mimi nipige kelele kulia, lakini atakusaidia nani? Unaona jirani anavyozikaanga hapo anakula, mtoto wangu anaangalia, mimi namrudisha ndani. Namrudisha ndani asitamani vya watu. Maana wengine hawana moyo wa kusema la, huyu kweli ni mlemavu nimsaidie. Hamna. Hamna.
Kama anakula chakula kizuri atakum.
Hata kama chakula kizuri wanakula, anakuambia bibi ubwabwa. Nikamwambia sina, basi hana. Tutapata. Na kweli akifikia Msamaria mwema, kuna mama mmoja alikuwa anajitahidi sana huyo mume wake. Akija anatupa shilingi 4,000. Anataka nini ubwabwa? Basi mama kamnunulie. Basi mimi namnunulia galobo ili alizike yale. Mimi naweza nikafunga mkanda ili mdogo wangu awe na furaha. Anakula, ukiisha namwambia umeisha.
Kwa hiyo ukiwa unaongea naye wewe unaweza kumuelewa au mtu yoyote anaweza kaongea akamuelewa.
Mimi namuelewa vizuri. Namuelewa vizuri vizuri kwa sababu toka mwaka wa 3 mpaka leo 18 namuelewa vizuri kwamba nataka nini. Kwa sababu hapa alipo na mtihani mkubwa. Hata ukimwacha hapo wewe uende dukani au uende kuna jamaa naumwa ukamwone mara moja. Mimi nafika mara moja, jamani hali zenu nzuri. Jamaa naondoka, awe nenda bwana una mtihani. Unakuta kuna mama moja alikaa pale anamuonyesha ishara kukojoa. Hamna. Kila akimwambia, mjukuu wako ananiambia hivi siji nini, nikamwambia mbona nimekuelekeza. Anatumia ndoo. Tunatumia ndoo mpaka ndoo sasa jinsi anavyokuwa na ndoo ndo zinapasuka.
Kwa nyinyi haja zote anatumia ndoo.
Haja zote ndoo. Haja zote tulia. Haja zote anatumia ndoo.
Haja zote anatumia ndoo. Okay.
Ukisema mpeleke chooni atambaye hawezi. Hawezi. Chooni choo kichafu hawezi. Naweza akapanda kama nyumba zingine zina ngazi ngazi, aweza akapanda. Basi namtumia humo kwenye chumba chetu anajisaidia. Wewe tulia sasa. Anajisaidia akishamaliza basi.
Na wakati anataka kukunania haja kubwa, huwa anakuambia au yeye mwenyewe
Ananambia, anaonyesha. Nimemfundisha haja kubwa, fanya hivi, piga hivi, kama hivi mkojo. Akipiga huku unajua kabisa haja kubwa.
kwa labda tokea siku labda wewe ukachelewa kumgundua kwamba anataka nini afu akajisaidie
Wakati mwingine anajisaidia humo mkojo sasa, kwa sababu pengine nimechelewa. Wakati mwingine nachelewa anajisaidia hapo hapo, lakini hakuna jinsi, siwezi nikamlaumu. Akiona akimwambia nenda ndani, bibi yako aje hapa, nenda ndani, basi anakojoa humo humo ndani. Ukija unambadilisha, anaoga, unafuta tena, napiga deki, basi unakaa unatulia hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi sipati nafasi hata kutembea,
kutoka labda
kutoka mimi mpaka sasa hivi
amechoka.
anataka kujisaidia naona.
Okay. Sawa, basi umpeleke basi akajisaidia.
Tumemgundua miaka 3. Shingo ilikuwa haikazi kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo tena, hivyo hivyo watu wakituambia nendeni sehemu fulani mkaombe msaada, anatuelekeza hadi wakati wa shule. Tumempeleka kuna shule moja Shimo la Udongo kule Kurasini. Wakaniuliza, bibi, mtoto wako nataka asome, je, ulemavu wake katika mambo ya chooni anaweza kujisaidia? Nikamwambia hawezi. Mkono mmoja wenye nguvu wa mkono wa kulia, mkono wa kushoto hauna nguvu.
Kwa hiyo sasa kumsaidia atafanyaje? Nikamwambia si we hawezi. Mimi nimekuja kwenu mniongoze. Kama hivyo basi nenda naye. Sasa atamsaidia nani? Wenzake wote hao wanajisaidia wenyewe. Kuna vyoo vingine vya kukaa, vingine viko chini chini. Basi amenikatalia mpaka sasa hivi hajaona shule. Anatamani akiwa akishika madaftari wenzie wanakuja, watoto wenzie wanaambia mjinga huyo, hutaki kusoma, anaingia ndani anashika tama. Yaani anahisi hawa watoto wadogo wananicheka mimi. Anasema kabisa wajinga nyie, wajinga. Nikamwambia wewe waache, wewe kaa tu. Kwa hiyo hata ndugu wote mimi nishatengwa. Wanakwambia kwa nini haji kwenye shida? Akija kama kwenye shida mtu kafa, anaenda mara moja, anarudi, anajali mjukuu. Kwa nini anajali mjukuu?
Zako hao wamekutenga kwa sababu utokee kwenye matatizo,
Ndugu zangu, mimi sitokee kwenye misiba wala kwenye ngoma. Mamake si yupo, hata kama mamake naye hajiwezi, si angemwachia. Sasa mimi sina nyumba, mwanangu mimi niendege kwenye misiba nilale siku tatu au tusafirishe msiba, atakaa na nani huyu mtoto? Na tunaishi vipi? Wao wenyewe ndugu hawataki hata kusema kidogo wanisaidie, hamna. Wakati mimi nikikaa kama naumwa, hata mtoto wote hawezi akaoga. Anaweza kakaa siku mbili tatu mpaka mamake ahangaike. Naambia siku ya leo mwanangu pumzika, mimi naumwa. Mtoto hajaoga mpaka jana. Anapumzika, anamuogesha, anachukua beseni lake hivyo hivyo. Anahangaika hangaika, mara anakaa chini. Kwa kweli changamoto ninayopitia mimi, nafikiria hata mimi nikifa huyu mtoto yuko tabuni sana.
atapata shida kwa sababu hakuna mtu apata.
Atapata shida kumuogesha maisha yake. Mtoto anatamani kutembea, watu akija kwa heri uge, anatamani, anaambia, anapiga kifua, anaongoza naye aende, inashindikana. Kwa
Sawa, kwa maana hiyo sasa hakuna ndugu yake, hakuna ndugu yenu yote ambayo aliweza labda hata kuguswa na hili, labda msaidie hata kibaskeli awe na yeye anapata kutembea tembea kidogo.
hata kuja kutuona waji kutuona babangu. Nipo mimi nikamwambia kama amenitenga mimi nakaa tu, kwa sababu yule mtoto sio kuku niseme nichinje nile. Yule ni mwanadamu kama mimi au kama wengine. Kwa hiyo mimi nakaa na mjukuu wangu, kama kunitenga nyinyi nitengeni, utajulikana hapo. Ila mimi changamoto nasikitika, masuala mengi yananigusa. Mjukuu wangu shida nayo kubwa sana. Nikiumwa yeye mwenyewe hali kabisa hata chakula, hata nje atoki.
Anajua kabisa unaumwa.
Anajua bibi anaumwa. Mtu akipiga hodi, msamaria mwema akija kutuona, uge bibi yako yuko wapi? Kwa vile hajui yale matamshi anayetamka, hajui, anaonyesha ishara ya kushika tama kwamba bibi Anakuja yeye unaumwa. Juu kwako anafanya hivi, nikamwambia akifanya hivi ujue mimi naumwa au yeye anaumwa. Basi
Na wewe unajuaje kama anaumwa?
najua anakuwepo, hana nani, machozi anamtoka na anapoza sana, hata chakula hali. Mimi namjua kila kitu, namjua kila kitu, namjua. Maana hata mamake jinsi anavyohangaika hangaika na biashara zake hawezi akajua. Kwanza akikaa na mamake hawezi akajua.
Hajui kama anakuwa
Mwisho mimi namwambia sasa mimi naondoka. Mwanao akipiga hivi anataka kukojoa, akifanya hivi ishara hii, basi ndo anajua. Hatimaye hata kwenye mambo yetu ya kike alivyovunja ungo, namshukuru Mungu, usiku ndio akaniambia bibi, yeye anaonyesha kwa ishara. Kweli nikishaonaga hivyo namstiri mdogo wangu. Yaani na mtihani mkubwa. Naomba serikali au vijana wenzangu au baba zangu mama zangu, kama limemguseni hili, naombeni mimi natoa namba zangu ili mnisaidie vyovyote.
okay, sawa. Sasa tunataka tufahamu kitu kimoja.
Ni kwamba yeye hata kama labda anasikia njaa, unajua kabisa ishara zake zote kwamba huyu anasikia njaa, au labda anataka kubadilisha chakula, anaona hiki chakula amekula sana, anatamani chakula kingine, au anaona kabisa hiki chakula naona kila siku nakula, unajuaga ishara kwamba huyu hapa hajapenda hiki chakula.
Najua sana. Mwenyewe kama njaa inamuuma anashika tumbo, anajikoroga hivi. Kwa hiyo ishara yake ni njaa. Ya kwanza. Chakula anapenda sana wali kutokana na nini? Kula kwake mkono wake nao vile vile wa kulia hauna nguvu sana, anatumia kijiko. Kwa hiyo ukimsongea ugali unamwekea, unamchotea kabisa mwenyewe, mchotee matonge yake yale madogo madogo, unamwekea mstari hivi kwenye sahani yake ya kujisevia na mboga yake unamwekea hapo. Sasa jinsi ya ushikaji wake lazima tonge linatoka, linadondoka. Maana mkono hawezi vizuri, na ndio maana tunasema wewe unapenda sana ubwabwa, uwezo unao, kwa vile anatumia kijiko. Ndio anaona yeye chakula chake kidogo afadhali anashiba, lakini ugali anaweza akala kidogo anaacha. Maana pengine anachukua mara mbili matonge yote anadondoka chini. Mikono nini haina nguvu. Kwa hiyo mimi na mtihani sana, na mtihani ni mkubwa. Mpaka mimi nikasema, Mungu wangu, naomba kama Mungu aniongeze siku za kuishi ili na yeye nimsaidie. Maana tukikaa wenyewe namwambia haya, fanya hivi, fanya hivi, mikono yako, fanya hivi, fanya hivi. Alikuwapo mwanzo hawezi hata kufuta mate.
Tamate.
Yeye mwenyewe hawezi, lakini siku hizi nashukuru Mungu, ukimpa leso kitambaa hiki anashika, anajifutafuta.
Sawa. Kama anaumwa hospitali, huwa unampeleka vipi? Kwa sababu umesema hawezi kutembea, kama ambavyo tunamuona kwamba hawezi kutembea, anaonekana kama unapata shida sana. Huwa unampeleka vipi hospitali?
Mwanzo pale nilikuwapo nambeba. Sasa na mimi tena magonjwa yangu tena haya nashindwa kumbeba. Hapa alipofikia kwenye pikipiki wanatukataa.
Kwenye pikipiki.
Wala sio siri, wanatukataa kabisa. Jinsi ukimpakia kwenye pikipiki, yeye shingo yake lazima aangalie lile tairi lile, hapa natembelea na chombo gani, lazima ainame. Kwa hiyo wale wanapata shida. Kwa hiyo sasa mimi nifanye kila njia nihangaike hangaike bajaji. Tukiipata lazima mimi kwenye bajaji namshikilia mpaka hospitali. Naye akiona kero bajaji, siku moja katufanyia ushenzi kweli. Katubwaga hospitali, nimempa namba zangu asije tena. Kwa hiyo mimi pale nilichofanya, bodaboda wataki. Hospitali kidogo jirani, lakini katumia shilingi 5,000 wambebe. Kwa njia ya kumbebe watoto wa kiume.
Bebe. Kumbeba.
Kama nibebeni mtoto wangu. Pikipiki vipi hawataki. Wakambeba mpaka nyumbani tumefika. Kwa hiyo akiumwa napata changamoto sana.
Labda hospitali, labda mliwahi enda wakawashauri labda kitu gani ambacho washauri kutokana na matatizo haya kwamba anatakiwa kutibika, atafanya mkifanya hivi na hivi na hivi atakuwa sawa.
Nilikuwepo nampeleka sana Msasani. Msasani nimempeleka sana hospitali. Kweli akamfanyia viungo viungo, lakini na mimi nilipata pigo kubwa. Nililazwa Amana, mwisho ikashindikana, akanipeleka Muhimbili. Kwa hiyo na mimi tena hata kufuatilia hivyo ilishindikana.
Waliwaambia atakuwa sawa Msasani. BRT pale, si ndio?
Kuwa sawa ndio hivyo hivyo, lakini mbona nilikuwepo mpaka wanamlaza pale, nakaa naye wiki, nendeni nyumbani, lakini hamna chochote. Sehemu kama huyu mtoto ulemavu wake kapigika sana kwenye kiuno.
Kiuno.
Maana mapaja yake lazima yamebanana hivi kabisa. Hata akienda choo, jinsi ya kumsafisha ufanye kazi. Ukimwachia mtoto mdogo hawezi.
Ndio maana unakuwa naye moja kwa moja wewe mwenyewe.
Kuwepo naye
Kiuno kile hakijawa sawa.
hakiko sawa. Hakiko sawa.
Labda walikuambia kwamba anaweza kachukua muda gani hadi kuwa sawa, labda sisi reality.
Wanasema muda mrefu sana.
Na gharama walisema.
Gharama, lakini sasa mimi nitazipata wapi babangu? Ndio nikamwachia Mungu, hapo ndio nimekwama. Sina msaada wowote. Nitafanyaje? Kula tupu shida.
Vaa tupu ya mdogo wangu ni shida. Sasa mimi babangu nitafuatilia hospitali. Yeye mwenyewe nikimpeleka hospitali, wanakuambia mwanao ana malaria mjukuu wako. Toa kiasi fulani mkanunue dawa hapa hospitalini, dawa hamna. Nahangaika. Dawa nyingine napata, zingine sipati. Basi anapona kwa uwezo wa Mungu.
Na mara nyingi huwa kinamsumbua kitu gani?
Na wakati mwingine homa za mafua, anakohoa, wakati mwingine malaria hivi.
Okay. Sawa. Kwa hiki ambacho umezungumza, ungependa labda watu ambao wanakutizama labda wakusaidie kitu gani ambacho unajua kabisa msingi kwamba hata mkinisaidia hiki hapa, naona mwanangu mdogo wangu atakuwa yupo sawa, atakuwa comfortable.
Mimi kwa kweli ninachoomba upande wa baskeli, kwa sababu na mimi hata hapa nilipo miguu yangu haiko sawa, nina ganzi sana, maana sitembei. Sitembei kabisa. Sasa akipata baskeli, uongo naweza nikamkokota mjukuu wangu tukatembea kwa ndugu na jamaa. Akiona akisikia gari ananipiga mgongoni, bibi bibi, mimi yaani nikachukue gari ije mpaka hapa si tutembee. Sasa gari iko wapi? Sisi wenyewe hatukai barabarani. Kwa hiyo naye anapenda sana. Lakini uwezo hamna wa kutoka.
Kutoka. Okay.
Wakija watu anapenda sana waongee. Wengine waliozaliwa na Mwenyezi Mungu wenye mioyo yao ya ubinadamu wanamfariji, anaongea naye. Lakini wengine wakimwangalia wanamkata jicho baya, wanaondoka.
Na kama mtu labda akimwangalia vibaya na yeye ameona kwamba mtu amemwangalia vibaya, huwa anakwambia wewe? Okay.
Anaambia kabisa pumbavu. Anashika hivi mkono, alafu anafanya hivi waondoke. Maana mimi naambia kwa nini unafanya hivi? Kasema
Naona.
nimeona wamenifanya vibaya. Kama mtu akumchekea naye amchekei. Kabisa. Lakini mtu akimzoea anamchekea. Anampenda sana, alafu anajali sana kushukuru. Ukimpa kitu anainua mikono, ananyoshea juu kwa Mungu.
Asante.
Anasema asante. Sasa kusema asante anashindwa, ila wewe mwenyewe unamuona kwamba anataka kuongea hivi. Mikono yake anaipeleka juu.
Eti Uge.
M H H A A
Vipi? Mbona unafurahi? Eti. Umefurahi nini?
M A
Anasemaje hapo?
Anakuambia hela.
Hela.
Yeye anataka hela.
Ah, nataka hela. Sio unataka ubwabwa?
A
Ubwabwa?
A B
Ndio anataka hela nunue ubwabwa.
Ah, nataka hela nunue ubwabwa. Okay. Sawa, mama yetu, labda tungependa labda ututajie namba yako ambayo unapatikana ili yeyote ambaye ataweza kuwa na chochote aweze kusaidia. Huenda labda mtu mwingine ana kibasikeli hicho anataka kusaidia ili mjukuu wako awe na amani kidogo, unamtoa hapa na pale
Ngoja
ambako unajua kutaja au nikutajie?
nitajie. Kinigusa ndo najua hiyo hiyo.
0657 69 37 84 namba yako.
Ndio hiyo hiyo. Ndio namba yangu.
Watu wakikupigia unapokea?
Napokea mwenyewe, wakinipigia napokea mwenyewe, ila wakinitumia message si hujui sasa.
Huwezi kujibu.
Sijasoma message zote zinaoza bure.
Kwa hiyo lazima wapi?
Lakini wakinipigia nitaongea nao vizuri tu.
Mwanangu mjukuu wako anacheka. Anacheka na usema huwezi kunani.
Kana furahi. Ananicheka.
Anajua kama nani. Okay.
Anajua bibi kumbe hajui kusoma kama mimi.
Yeye akiona labda wanafunzi wanaenda shule huwa anatamani labda na yeye.
Anatamani vibaya sana. Anatamani. Alafu anafanya anasonya sonya tu.
Okay. Sawa, mimi nashukuru sana, lakini nadhani watu watakusaidia na mjukuu wako watarudi kwenye at least watampunguzia uchungu, kwa sababu wanaweza kumpa hata kiti. Mimi na imani kwamba kiti ambacho ulikuwa umekiomba cha kwanza anaweza kapata.
Nashukuru Mungu.
Nikipata mimi nashukuru sana. Nazidi tena kuomba wenye mioyo yao mizuri, naomba wanisaidie kwa kweli, maana mjukuu wangu yani hata mimi sasa ndio naumia vibaya. Wananiambia wewe hospitali hiyo ganzi. Sasa niende hospitali, naweza hatua hospitali kutoka hapa mpaka Amana. Mjukuu wangu atakaa na nani? Hana mtu wa kukaa naye. Mimi mwenyewe nikivaa viatu wakati mwingine vinavuka, watu wananiambia, "Wewe bibi Uge, hebu angalia miguu yako iko sawa." Naangalia kiatu chako hiki. Maana ganzi imeshona sana, siwezi kukaa pamoja na mimi naumwa.
Na wewe unaumwa.
Sasa tukilala ndani hapo, nikikaa kwanza naomba maombi, mwenzangu anaamka ananishika mgongo, bibi lala, bibi lala.
Wewe unaomba usiku. Wewe unaomba usiku.
Naomba sana, lazima nimjue Mungu wangu.
Sawa sawa, safi sana.
Lazima nimjue Mungu wangu, lazima mimi nitabiri kwa jambo lolote alionipa. Siwezi nikamlaumu kwa sababu kitu anachoomba Mungu huwezi ukamwambia akakuonea. Maana walemavu wengi. Ila hawa anayekula misaada wanayoleta watu wanakula, basi wajiangalie vizuri na wao. Kwa sababu sio mpaka uzaliwe. Hata pikipiki unaweza ukapata ajali au gari. Kwa sababu kama wao wanakuja kumpiga picha. Najua kuna kitu anachotaka kumsaidia. Sasa hakitokei. Maana kumpiga picha ni nini? Mimi naomba kwa kweli, kama wanataka msaada wanipe mimi mwenyewe, wasimpe mtu yoyote, havifiki. Havifiki.
Wakupe mwenyewe.
Wanipe mwenyewe.
Sawa, nashukuru sana kwa time.
Asante baba, nashukuru.
Okay. Yes, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na mama yetu hapa ambaye yupo na mjukuu wake, na mjukuu wake kama ambavyo umeweza kumuona ni kwamba anashindwa kutembea. Kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kama binadamu ni kwamba anasaidiwa tu na bibi yake, na ishu kubwa ni kwamba yeye anaomba at least kama kuna mtu yoyote ataguswa kwa video hii aweze kumsaidia hata baskeli au chochote kile ambacho wewe utakuwa nacho, at least kiweze kumpoza machungu. Watu wanapitia kwenye hali mbaya sana, lakini Mwenyezi Mungu nadhani atakubariki pale ambapo umeweza kutoa. Na hii ni Maks Media, kama ambavyo nimekujuza toka mwanzo ni kwamba sisi kazi zetu kubwa ni kusogezea yale ambayo yanatokea kwenye jamii. Nimekuja na video hii kwa sababu nimeona imenigusa sana. Mimi mwenyewe nahitaji faraja, niwe namuona mtoto huyu hata siku moja nikikutana naye basi na mimi nafarijika. Ni kitu ambacho siku zote watu wanahitaji faraja kwa namna hiyo.